Yanga yasuka mpango mzito kuelekea mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika utakaopigwa Jumapili dhidi ya Rivers United. Mapema tu uongozi wa Yanga umedaka mafaili ya Rivers United kwa kugundua ni timu ngumu kufungwa nyumbani, hivyo imekuja na mkakati mzito wa kuhakikisha wanapata matokeo ugenini. Yanga Jumapili wanatarajiwa kuvaana na Rivers United ya Nigeria katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambao unatarajiwa kupigwa nchini Nigeria kabla ya kurudiana Aprili 30 mwaka huu kwenye mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Rekodi za Rivers United nyumbani katika michezo mitano iliyopita, wameshinda mechi tatu na kutoa sare mbili pekee na kuonyesha kuwa wako serious kabla ya kuangukia kombe la shirikisho Afrika. Rivers walitoa kwenye michuano hiyo baada ya kutolewa na Wydad Casablanca kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, licha ya kuwa katika mchezo wa kwanza uliopigwa Nigeria Oktoba 9 mwaka jana, waliwachapa Waarabu hao mabao 2-1. Akizungumza na Champion, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema hivi na nukuu maneno yake: "Kikosi chetu kimeanza rasmi program za mazoezi Alhamisi baada ya kuwasili Lagos, Nigeria. Jambo kubwa kwetu ni kuwa tunafahamu utakuwa mchezo mgumu kutokana na ubora na rekodi nzuri ya wapinzani wetu. Tumewafuatilia, hivyo tutaingia kwa tahadhari kubwa kwenye mchezo huu," amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.